Mwenyewe tu achukue tu kichwa ngumu, aende aendeshe apate 50 hapo hivyo.
Mm.
Asipopata pia ni hivyo. Kijana bado pia alikuwa tu anategemea mama yake, bado alikuwa mdogo ako shule.
Mm.
Sasa nikafanya fanya, yaani nikakaa hapo, ikafika time landlord anakuja, nilitoka, nimetoka, nimeenda na huyu mtoto wangu, nimeenda kutembea, niko tu hapo jirani tu kwa beshte yangu.
Mm.
Akakuja akaning'oleanga mlango ile tu nitoke, akatoa mlango. Sasa mimi ni ile nikikuwa kwa huyo beshte yangu nilikuwa namsikia aking'oa mlango. Mimi sasa sikumuuliza juu nilijua obvious ni rent anataka. Ile nakuja akaniambia utoke. Mlango ndio nishatoa, nataka utoke kwa nyumba yangu, nataka mtu aingie hapo ndani kabla niende ushago.
Mm.
Sasa vile obvious aling'oa mlango, singeweza kuendelea kulala hapo ndani na mtoto mdogo.
Mm.
Beshte yangu akaniambia wewe fanya kuja ufanye ukifanya nini ukilala hapa. Hakuna shida. Hiyo time pia huyo beshte yangu alikuwa na bwanake.
Mm.
Nikaenda nikakaa hapo. Nikakaa hapo naona pia hapa obvious utakaa kwa mtu kama hakuna kitu una provide na unakula hapo.
Mm.
Nikaambianga huyo beshte yangu anitafutie kazi.
Mm.
Sasa hii niko sawa, naweza hata na hiyo mwezi tu mmoja, mtoto ako na mwezi mmoja. Anitafutie kazi. Ilikuwa Mei.
Mm.
Juu nilizaa April tarehe 1. Sasa ilikuwa Mei. Beshte yangu akaniambia kuna kazi amesikia anti yake, anti huyo beshte yangu. Kuna kazi lakini saa hiyo kazi ni si hapa Nairobi, ni Naivasha.
Mm.
Lakini hiyo Naivasha unaenda tu kulindia mtu boma yake, huyo mtu hayuko Naivasha, ako Mombasa.
Mm.
Lakini unamlindia tu boma, yeye anakulipa, anakutumia pesa. Nikamwambia sasa kama unaweza muongelesha, muongeleshe juu mwambie niko na watoto. Niko na mtoto mmoja mkubwa na mdogo ako na ndiye ameingiza mwezi mmoja. Akaniambia ni sawa. Akaongeleshanga huyo mbaba. Mbaba akamwambia ni sawa, mimi sina shida, bora anichungie boma yangu mzuri.
Mm.
Okay, huko ilikuwa inakaa Oshago, si town. Bado alikuwa na nini huko? Shamba na nini, ng'ombe, mbuzi zote zilikuwa huko. Sasa ni ile unachunga mpaka hizo vitu zako ukizipea chakula.
Mm.
Nikaenda, akatumanga fare. Nikapanda gari, nikaenda na huyo beshte yangu tu tukaenda huko. Kufika huko tukaangalia, beshte yangu anauliza hii kazi utaweza Liz? Nikamwambia nitajaribu, sasa nitafanya nini saa hii?
Mm.
Niko na mtoto mdogo, ni sawa pale nimefungiwa, nimerushwa nje, lakini bado maisha inafaa iendelee juu sitakaa tu, lazima nitafute kenye huyu kijana mkubwa atakula, mimi mwenyewe kenye nitakula.
Mm.
Nikamwambia ni sawa, tukaenda kwenda huko, tukafika huko, tukaangalia msichana akalala hiyo siku huko, akarudi kesho yake huko. Kufika havyo tulilala, kesho yake nafaa niamke niende nikatekate manyasi ya ng'ombe niiletee. Nafaa nitafutie hiyo kuku, lakini chakula kuku hiyo alikuwa ashanunua chakula kwa gunia ameweka kwa nyumba. Sasa ni chakula tu ya ng'ombe natafuta na ya sungura. Alikuwa na sungura na kondoo.
Mm.
Nikaamka hiyo mara ya kwanza nikaamka, huyu alikuwa analala. Niliamka kitu 6 nikaenda juu nilikuwa nimeoneshwa, nikaenda nikakata manyasi nikaleta. Ile kuleta nikapea ng'ombe, nikapea pia kuku chakula yao, maji nini, nikarudi kwa nyumba. Ikapata hiyo time huyu bado hajaamka. Nikarudi kwa nyumba, nikaosha vyombo zenye tulikuwa tunatumia hivyo, kazi tu za nyumba tu hapo. Nikamaliza nikakaa. Ile nimekaa tu hivi ndio huyu akaamka. Nikashughulika sasa, ikapata huyu ameamka kaa nimemaliza kazi zangu zote.
Mm.
Akakaa. Siku ya pili ndio sasa huyu akakataa kulia sasa. Siwezi fanya kazi, ni kulia tu. Nikiamka pia yeye anaamka. Sasa ni mpaka nishughulike na yeye mpaka ni muoshe arudi alale. Ndio alikuwa amezoea ukimuogesha ndiye anarudi analala vizuri, naweza fanya kazi. Nikafanya fanya hizo ni nikafanya fanya, siku zikisonga, siku ya nne, ya tano, Saturday ndio baba akakuja.
Mm.
Huyo mwenye boma, mwenye ameniajiri akakuja. Kukuja sasa unajua according to huyu mtoto siwezi fanya hiyo kazi vizuri. Akaniambia, hii kazi yangu hujafanya mzuri, hiyo wewe mimi sitaweza, itabidi tu nitafute mtu mwingine, wewe uende tu roho safi. Hiyo sitakuwa nalipa mtu pesa kama hafanyi kazi yangu vizuri.
Mm.
Nikamwambia ni sawa. Akanipeanga pesa yenye nimefanyia hiyo siku, lakini aliniongezea juu alikuwa ananifanyia kwa siku alikuwa ananifanyia elfu nini, alikuwa ananifanyia 200.
Mm.
Sasa kwa mwezi hiyo ni 6,000.
Hiyo siku akanipea tu pesa yenye nilifanyia hiyo siku, alinipea 1,300. Eh. Alinipea 1,300 na aliniambia
Lakini mi naona hiyo 6,000 ni kidogo juu una nini ng'ombe, unafanya house chores at the same time.
Eh.
Mm.
Sasa ni ile tu nilikuwa tu nimeamua juu after sikuwa na nini yoyote nini nyingine yoyote mahali naweza pata pesa.
Mm.
Alafu hiyo time pia unajua, hiyo time pia nilikuwa ndio nimezaa. Sijui mahali naweza pata kazi nifanye, hata bado nilikuwa sijapona vizuri mgongo. Sasa vile alinihesabia hiyo pesa akanipea, akaniongezea 300 juu akaniambia hii ni ya fare transport.
Mm.
Unajua kutoka Naivasha mpaka hapa ni 300, 400. Akanipea nini. Na inapata hiyo time kama bado niko huko. Hiyo siku akikuja, si alikuja Saturday.
Mm.
Akaniambia weke hii kazi yako ufanye mzuri kesho, nataka ufanye nini? Wewe uende, mimi nitatafuta mtu mwingine. Sasa nikalalanga hiyo nyumba haikuwa na ile ati nyumba mfanyikazi huko nje. Ilikuwa tu ni nyumba tu hii moja, sasa iko na rooms.
Mm.
Kuna room yake hapo na ya nini mimi mfanyikazi nalala na watoto wake.
Mm.
Sasa ni ile hiyo Saturday ndio amkie kesho Sunday nikuje, anipandishe nikuje hiyo Saturday usiku. Anakuja anataka kulala na mimi. Nikamwambia huwezi lala na mimi juu bado mimi hata bado sijapona, niko na mtoto mdogo.
Mm.
Hata mtoto mwenyewe atagonjeka. Sasa sijui ni kama alikasirika hiyo, nafika anataka kunitoa hiyo usiku.
Mm.
Nikalia, nikalia, nikamuomba, nikamwambia tafadhali, sasa hii usiku hata ukinitoa nitaenda wapi na watoto wawili? Sasa hii usiku naenda kutoa wapi gari ya kwenda Nairobi?
Ulikuwa umeenda na watoto wako wote?
Eh, nilikuwa nimeenda nao wote.
Mm.
Nitafanya aje saa hii? Na ni ushago shago, si ati ni kitu barabara main road ndio hii hapa. Ni mpaka utembee.
Mm.
Ni mpaka utembee kama kutoka hapa mpaka Karanja ndio main upate main ya kupata gari ya kwenda.
Mm.
Nikamwambia siwezi toka saa hii. Akaniambia ah, mimi sitaki kujua, si nishakupea pesa, sitaki kujua. Toka kwangu enda. Nikamkangia time ilikuwa saa 8 ya usiku.
Mm.
Simu yangu hiyo time ilikuwa na moto, ilikuwa 5%. Nikatokanga nje. Sasa hata simu niko na simu hiyo time hakuna mtu mwenye naweza pigia. Watu wote wako huku Nairobi. Huko sina hata mtu mwenye najua. Hakuna mwenye naweza pigia akame to my rescue hiyo time.
Mm.
Sasa naangalia nafikiria nitafanya nini, nikatoka nje.
Mm.
Akanitoa nje na alianza kunini kuweka bag, nilienda na hii bag. Akanitoa akaweka bag nje akaniambia nitoke. Akaniambia si nishakupea pesa, toka kwangu enda. Nikabeba huyo mtoto wangu na ule mwingine alikuwa nani, nikamshika mkono. Sasa nilipata hiyo time nilikuwa na baby carrier, huyu nilikuwa namfunga mbele.
Mm.
Nabeba bag nashika ule mkono. Nikatoka. Ile kutoka hiyo boma yake ilikuwa kama hii, alafu boma ingine ni huko kwa main huko ya mtu mwingine. Kaenda kwa hiyo boma huyo mtu mwingine nikambishia. Anauliza ni nani? Nawaambia. Wewe ni nani hata hatukujui. Sasa hiyo time umbwa nazo zina bark, ziko huko ni zinalia. Sasa nafikiria nitafanya nini hizi umbwa zikinifikia zitaniuma. Nawabishia wananiuliza tu ni nani mpaka wanawasha taa ya nje.
Mm.
Mama ndiye aliwasha taa ya nje, mama mzee. Vile aliona ni I think vile alikuwa huko ndani akaona ni mimi after kuwasha taa ndiye akafungua. Akafungua akaniuliza mambo, nikamwambia poa. Nikamwambia niko na shida, kama unaweza tu nisaidia, nisaidie tu kwa usiku ya leo tu ya nifike kesho nitoke niende. Kwanza umetoka wapi? Naona umejua yani mbona umekuja tu hapa kwa boma zote? Mbona umepita kwa hiyo ingine? Sasa ajui kama hiyo ndio nimetoka ndio nikaingia kwa hii yake.
Mm.
Mbona hujaenda kwa hiyo? Mbona ni hapa tu umekuja? Sasa ni ile pia wako wananiamini. Maybe alikuwa labda anaona ni mwizi ameenda kwake ama nini. Nikamuelezea, akaniambia uko sure? Mpaka ananiuliza jina ya huyo mbaba, yaani ndiye ajue kama ni ukweli natoka hapa. Nikamwambia, akaniambia sasa hiyo time yote napata na hizo maswali zote bado niko tu nje na watoto wangu. Akaniambia sawa, huo bwanake akamwambia niingie. Nikaingia. Kuingia wakaniuliza maswali, wakaniuliza unataka kuendelea na kazi hapa? Nikamwambia mimi sitaki kuendelea, nataka tu niende Nairobi. Akaniambia ni sawa basi kesho ikifika utafanya nini, utaenda. Nikamwambia sawa. Wakanitandikia mattress hapo chini kwa sitting room. Nikalala hapo na watoto. Ni ile hata sijalala, kitu tu ikaniambia chukua hii simu ingia Facebook. Ah, Nikaona lakini simu yangu iko 5% itazima, juu betri yake ilikuwa mbaya.
Mm.
Sasa ni ile nimeweka simu kando, beshte yangu akanipigia simu. Huyu mwenye ni jirani yangu hapa Nairobi, mwenye nilikuwa naishi na yeye hapa. Nipigia simu akaniambia umeingia Facebook? Nikamwambia kwani nini iko Facebook? Ati wewe ingia. Nikamwambia si uniambie kama kitu iko Facebook, juu hata sina bundles. Ati lakini si uko free mode, tumia free mode. Nikamwambia hapana, wewe niambie juu ushanipigia simu. Nikamwambia ah, wewe ingia Facebook, kama huwezi basi kaa. Akakata simu. Sasa nikaingia Facebook. Ile kuingia Facebook hivi simu ikazima.
Mm.
Ah, nikakuwa na stress. Sasa hii Facebook kwani iko na nini? Nikaomba huyo mama simu yake, anisaidia. Alikuwa na simu ndogo ya button. Nikamwambia nisaidie tu niweke line hapa, nataka kuongea na mtu huko Nairobi. Akakataa kwanza. Nikamwambia nisaidie tu, sina ubaya, akanipea. Lakini amenipea, lakini ni hiyo amenikalia tu hapo. Sijui kwa nadhani naweza toroka na simu ama. Akanipea nikaweka line. Ile kuweka line nikapigia beshte yangu akaniambia je, nikamwambia ki nimejaribu kuingia Facebook simu imezimika. Akaniambia ha, baba mtoto wako amekufa. Amepostiwa Facebook amekufa. Nikamwambia baba mtoto wangu mgani na nimeongea tu na yeye, nimeongea na yeye amekufa aje? Ati umeongea na yeye lini? Nikamwambia niliongea na yeye Monday. Na sasa Monday kwani na leo ni lini? Leo si ni Thursday. Hizo siku zingine zote umeongea? Nikamwambia sijaongea naye siku zingine zote juu sikuwa na bundles na pia yeye vile tuliongea tu hivyo Monday hatujaongea na yeye tena kwa simu. Na mostly tulikuwa tunaongeanga WhatsApp ama Facebook.
Mm.
Si rahisi apige simu ama mimi nipige tuongee. Kama mtu nimeongea na yeye Monday atakufa aje Thursday? Hapana. Akaniambia ni ukweli amekufa, amepostiwa. Akasema ai, huyu ananidanganya. Nikapigia sister yake. Kwa sister yake ako shule University Ghana.
Mm.
Nikapigia, sikumpigia, nilimtumia please call na namba yake hapa Kenya, lakini yeye alinipigia na ya huko. Nilimtumia flashback akanipigia. Ile kunipigia aliniambia kipole. Nikamwambia pole ni nini? Wewe hujasikia baba Nefisa amekufa? Nikamwambia ai, hawezi kuwa amekufa. Mtu aliongea naye Monday, hapana.
Mm.
Ah, sasa nikakata, akakata simu. Kata simu nikakaa nikakaa. Bado nyanya huyu ajui kama nilizaa mtoto, yani ajui kama mtoto mwenye nilizaa ama mimba nilikuwa nayo ilikuwa ya kijana yake.
Mm.
Hakuwa anajua. Lakini sister yake huyo mwenye ako huko Ghana, huyu kijana huyo baba huyo mtoto alikuwa amemwambianga nimepea msichana mali mimba, lakini mama yangu hajui na naogopa kuambia mama yangu. Sasa huyo peke yake ndiye alikuwa anajua. Ah, sasa nikakaa ni ile niko na stress. Atakufa aje mtu nimeongea naye Monday? Ai, hapana. Sasa ni ile niko hapo lakini akili yangu inagonga tu Nairobi. Asubuhi itafika saa ngapi niende Nairobi? Asubuhi itafika saa nikalala. Nikafika si niliamkanga 6 nikatoka. Hata huyu mama ananiambia ukunywi chai, nikamwambia hata sikunywi chai, acha tu nisaidie tu na hii bag mnisindikize mpaka pale kwa main, nisimamishe gari nipande. Nikatoka akanisindikiza. Hata sikupata nini Nissan ama nini, nilipata hizi ni trailer hizi zenye zinabebanga machakula zikipeleka na zikileta Nairobi.
Mm.
Ndio nikapanda, nikakuja, baba akaniambia nimpe tu 200. Tukakuja. Kukuja nikashuka. Ilinishukishia Lang'ata. Ilinishukisha Lang'ata, nikapata pikipiki. Pikipiki ndio ikaniletanga. Hiyo sasa si alikufa Thursday, Friday. Ndio mi sasa mimi si nilikuja Friday.
Mm.
Kuja Friday. Ile kuja Friday, sasa ni ile pikipiki imenishukisha. Mahali pikipiki imenishukia ni kama tu hapa mpaka hapa. Nafaa lazima nitembee na mguu nikienda kwa nyumba. Pikipiki ikanishukisha, nikatembea na mimi natembea watoto kila mtu ananiangalia. Sasa nashangaa nao wananiangalia nini. Nikafika mbele baba mwingine pia ananiangalia, ah, naona unaniangalia nini? Ama kuna kitu nimejipaka na sioni. Akaniambia hapana, mimi sina ubaya mrembo, hata sina ubaya na wewe. Nikamwambia sawa, lakini usikuwe unaniangalia hivyo.
Mm.
Akasema sawa. Nikatembea nikafika kwa nyumba. Ile kufika kwa nyumba napata mara sister yake mmoja, cousin sister hapa ndani. Cousin sister yake na beshte yao cousin sister yake wamekuja, ako kwa mlango. Hiyo mlango nikawauliza, hii mlango ya mzasimama hata by then ishavunjiwangwa mlango. Nikatoka. Hii siku hizi mimi hata siishi hapa. Alafu mmekuja kufanya nini? Nikamwambia ah, hujui baba Nefisa amekufa. Nikamwambia hapana, baba Nefisa hawezi kufa by the way. Kifo yake si ya saa hii. Baba Nefisa niliongea naye Monday. Akaambia ah, sawa. Wana insist twende huko juu kuna matanga. Sasa mwili ilikuwa hapa kwa nyumba.
Mm. Mm.
Twende huko juu kuna matanga nafaa zikwe leo saa 7. Twende kabla zikwe at least umuone. Nikamwambia mimi najua baba Nefisa hajakufa, ako shule. Na akitoka shule tutaongea na yeye kwa simu. Nyinyi endeni tu. Kama kuna matanga nyinyi endeni tu mzike vitu mnazika, juu mimi hiyo sasa sifanyi nini? Sijui. Akatoka akaenda, wakaniacha juu nilikataa kabisa, nikasema mimi siendi. Sasa kitu nini mwenye alikuja tu akanichukua kabisa, nikakuja na yeye, alikuwa anko yake. Tumempita, alikuwa amekaa huko nje. Anko yake ndiye alikuja nikakaa kwa mlango. Anko yake alikuja akaniambia, yani baba mtoto wako anataka kuzikwa, saa hii ni saa 5, baba mtoto wako anazikwa saa 7. Hujaenda hata huko juu kumuona. Nikamwambia ai anko, huyo kijana baba Nefisa hawezi kuwa amekufa juu niliongea na yeye Monday.
Mm.
Na aliniambia anataka alee Nefisa vizuri, Nefisa asihangaike kama vile huyu nani Farhan, sasa kijana wangu mkubwa, vile babake alimwachilia, yeye hawezi achilia mtoto wake.
Mm.
Nikamwambia anko, mimi sipandi huko juu, wewe enda tu. Kaniambia tuende, nikamwambia mimi siendi. Ah, huyo anko akatoka akaenda. Sasa ni ile nataka kuingia ndani, unajua bado niko tu na hiyo mzigo wangu na watoto wangu bado. Nataka kuingia ndani, huyo beshte akaniambia walai uingie hapa, kama huwezi enda huko juu, mimi hapa tafuta mahali unaweza enda. Kama huwezi enda huko juu zike mwenzako, mimi hapo usiingie. Sasa nikakaa hapo nikafikiria sasa nitafanya nini? Nitaenda kuzika mtu mwenye hajakufa, mimi siwezi enda hata.
Mm.
Nikatoka.
Yaani like kwa mind yako ukuwa umeamini amekufa, like hata hukuwa unaona.
Eh, sikuwa nimeamini, sikuwa nimeamini juu hawezi kufa.
Mm.
Ah, sasa mimi nikakaa hapo nje nikakaa. Saa hizo nilikuwa nimepewa beshte yangu simu aniwekee kwa moto. Ni ile nilifika tu nikamwambia nichajie hii simu, simu yangu imefanya nini? Imezima, nichajie tu kabla niingie. Weka kwa moto. Kisha weka kwa moto nikamwambia kama imeingia ingia fanya nini? Nipe simu yangu basi, kama hutaki mimi niingie kwako, nitafute mahali nitaenda. Jua sasa wewe ndio ulikuwa last hope. Sasa pia kama unanifukuza, acha basi nipe simu nitafute mahali nitaenda.
Mm.
Akanipea simu. Sasa ile simu nikawasha. Hiyo simu niliasha kama nataka kupigia nyanya huyu. Nimwambie mimi hiyo kazi kwenye nilienda huko kumekuwa kubaya, nimerudi sasa nataka uniongeleshe huyo mama kama naweza enda niishi kwake nikimfanyia kazi na hawa watoto. Baada hajui kama mtoto ni wake, ni shosho yake. Akaniambia ah, ataweza kweli, wacha nitaongea na yeye. Akaniambia na by that mimi mwenyewe acha nitaongea na yeye tukimaliza matanga. Juu mimi mwenyewe kijana wangu amekufa, amekufia shule, bado ndio tuko kwa matanga. Akaniambia nitakupigia baadaye. Kabla aliniambia kijana yake, ah, hata akili yangu haikugonga tu kijana yake ndo baba huyu. Nikamwambia kwani uko kwa matanga wapi? Akaniambia niko matanga Kambi Moru Darajani.
Mm. Mm.
Kama unaweza kuja ufanye nini? Ukuje. Nikamwambia Darajani side gani? Ndiye akanidirect. Nikamwambia nakuja. Nikawacha kijana wangu nikakuja tu na huyu kwa baby car. Kuja naye. Kukuja hapa nikafika hapa ndani. Mimi hapa mimi sikuwa najua. Yote nimekuwa na urafiki na huyu kijana hata kama haikuwa muda mrefu, mimi sikuwahi jua mahali anaishi.
Mm.
Sasa nikakuja kufika hapa pale nje watu wamejaa. Nikaingia tu. Sasa mimi najua nakuja matanga ya umama. Sasa mimi najua hainihusu, hainiumi vile yani. Kakuja. Sasa ni kufika kwa hii mlango kila mtu ananiangalia. Kaambia maskini, waniambia nitoe mtoto kwa baby carrier ni watu wabebe. Nikamwambia na kwa nini mnaniita maskini? Wakanyamaza, hawakuongea. Ah, huyo nani msichana mwingine akaniambia madam, si uingie tu ndani ukae. Nikamwambia mimi siwezi ingia ndani, acha tu nisimame hapa kando. Acha mama abebe mtoto. Akachukua mtoto. Sasa sijui ilikuwa ni mama mgani aliniita. Akaniambia mrembo, kuna birika chai ilikuwa hapo. Akaniambia mrembo, nipitishie birika chai. Nikaingia ndani nikachukua birika nikaenda kumpea kumwagia chai kwa kikombe. Walikuwa wamekaa hapo, alafu mwili imewekwa. Sasa ni ile naenda hivi kumpea chai narudi na birika, macho yangu ikagonga huko. Iligonga huko nikaona ah, na si huyu ni baba Nefisa.
Mm.
Kwani kitu ilikuwa real?
Mm.
Nikaweka kwanza birika huko, nikarudi tena nikasimama, nikarudi ndani tena. Rudi ndani tena sasa kuangalia vizuri, ndio namwangalia vizuri ni yeye.
Mm.
Hiyo time sijui vile nilifaint saa ngapi, nikaamka saa ngapi sikujua. Lakini time niliamka iliamka baada, niliamka usiku, ilikuwa kitu saa 3 ndio niliamka, kama alizikwangwa kitambo, watu wameendaenda.
Nilifaintingi nikapelekwa huko kwa room huko.
Na watu walikuwa wanajua wewe ndo mama ya mtoto wake?
Wako wanajua, hakuna mtu yote alikuwa anajua. Mwenye alikuwa anajua alikuwa wawili, baba Nefisa na sister yake mwenye ako Ghana shule. Hakuwa hata ameambia mtu yoyote huku. Juu baba huyo alimwambia asiambie mtu, hata asiambie mama yake. Hiyo ni siri tu yao katikati yao wawili. Sasa mi hiyo time ikafika time ya usiku nikaamka. Kuamka watu wengine wameendaenda, wengine wamebaki, marelative ndio wamebaki. Sasa ndio huyu mama akakuja. Huyu mama hiyo siku ndio alijua. Akakuja, alikuja huko kwa chumba huko, kwa bedroom ya huyo mshosho huko. Akakuja akaniuliza, "Kwani wewe ulizaa na kijana wangu na hujai niambia?" Sasa ni ile ni kama alikuwa ananitetesha. "Ulizaa na kijana wangu na hujai niambia." Ah, mama mwingine akamwambia usimteteshe. Hata usijaribu hata kumblame chochote. Juu hata pia hakuwa anajua. Na hata kijana wako mwenyewe hakuwahi kuambia. Ingawaje nikizaa aliambianga mama yake, "Mama, unajua ulishazaliwa kitambo." Lakini sasa ni ile mama yake alijuanga hii ni jokes, huyu mtoto mdogo huyu bado hapana. Na bado ako shule, hapana. Sasa hiyo siku ndio yani ni ile mama, huyu mama bado alikuwa bado hawezi kubali. Sasa kesho yake ni ile bado tuko tu hapa kwa matanga. Kesho yake huyo msichana, huyo sister huyo baba huyu akampigianga simu. Akamwambia, akatumanga picha. Unajua vile nilizaa nilitumianga huyu sister wa baba huyu picha. Yeye ndiye alikuwa kwanza nimtumia picha. Vile nilimtumia picha akatumia shosho yake akamwambia, "Mama, ukiangalia huyu mtoto ni wetu. Anafanana na Medi." Akamwambia, "Na huyu mtoto anafanana na Medi. Na huyu mtoto mwenyewe niko naye hapa, mbona hukuwahi niambia? Hukuwahi niambia ndugu yako amepea mtu mimba nje?" Akamwambia, "Ndugu yangu aliniambia nisiambiane. Hiyo ni siri." Nikamwambia, "Eh, sasa mungeficha hiyo muda yote huyu mtoto, si angepotelea tu nini nje." Nikamwambia mimi mwenyewe hata sikujua. Huyu sister kijana akamwambia, "Mi ndio nilijua, lakini ile Amedi alikataa tusiseme." Sasa tangu hiyo siku huyo mama ndiye wakakaa chini kwanza akaongea na hao wamama hao mashosho hao kijana. Kaa naye akamwambia mpaka 40 days kwa Kiislamu. Mpaka 40 days iishe ndio msichana akuje tuone vile tunaweza msaidia. Juu yeye mwenyewe nilikuwa nishawaelezea kila kitu. Tuone vile tunaweza msaidia, kama tutampea nyumba moja hapa ama kama ataingia kwa hii ya Medi, juu hata nyumba hapa wapangaji wamefanya nini, wamejaa. Sasa ndio huyu mama akaniambia hivyo, lakini nikapata hiyo time ameongea na rafiki yake. Huyo rafiki yake bado ako hapo Lindi 68. Ongea rafiki yake nifanye nikikaa huko, kaa bado wanajua vile watasema. Sasa ni ile niko huko, haya baadaye ndio huyo mama akaniitanga hapa. Kuja akaniambia, sisi pia sisi hatujiwezi, ni ile tuwezi pia kutupa nje juu uko na mtoto wetu. Juu bado pia marehemu hali yako hatafurahia. Sasa wewe utakuja tu na huyo mtoto wako kijana, tutamkubali. Utakuja tu na huyo mtoto wako kijana ufanye ukilala hapo ukitafuta vile utaendelea na maisha. Lakini kwa saa hii fanya ukikaa hapo ukilea mtoto. Mpaka ufike time yenye unaweza fanya kazi, uanze kufanya kazi, utakuwa unaacha mtoto hapo, wewe unaenda kufanya kazi. Sasa ndio hivyo ndio wakanikaribisha hapa kwao kwa hii nyumba ndio ya huyo kijana huyo marehemu baba huyo mtoto. Ndio sasa ndio naishi tu hapa. Huyo mshosha akipata, shosho huyo mtoto akipata kitu ananitumia, ananinunulia chakula, ananiletea. Hivyo tu tukiendelea na maisha.
So yeye ndo amekuwa akikushikilia, amekuwa akikusupport ever since ajue huyu ni mtoto wa kijana wake.
E, ni yeye ndiye amekuwa akinishikilia. E, yeye ndiye amekuwa akinisupport.
Na what of your elder son?
Elder son. Sasa huyo ni huyo babake yeye hivyo tu amsaidiangi.
Sasa yeye ako wapi sahi?
Saa hii vile tunaongea ako chini, ako Lindi.
Oh.
E, ako Lindi. Huyo mother nitamuita ni mother in law shosho wa huyu. Hii boma ni kwao, nyumba babake na mamake, lakini sasa ameoleka Lindi.
Okay.
Eh, sasa ameoleka Lindi. Sasa hiyo ilikuwa ni jana aliniambia niteremshe kijana huko chini, aende ashinde na kijana yake. Juu pia ako na mtoto kijana, alikuwa na watoto wawili vijana. Alikuwa baba huyu marehemu, alafu na mwenye amebaki na yeye. Sasa akaniambia nimteremshe acheze cheze na yeye. Sasa huko ndio hapo.
Oh. So yeye ndo amekuwa akikushikilia ever since.
Yeye ndiye amekuwa akinishikilia.
Na wewe according to you, ushai accept like baba ya mtoto wako amekufa?
Kulingana na wewe kwa roho yako, ushaiamini tu like sasa ukasettle mind yako ukasema baba ya mtoto wangu alikufa, ama bado unaonanga tu wako hapa na wewe?
Hapana. Mi najua tu yeye bado hajakufa, anakuanga tu.
So unakuanga tu umeset hivyo mind yako, na saa kuna time unakanga tu chini unaanza kumfikiria?
Eh, mara mingi namfikiria na nimenotice nikimfikiria ndio usiku tena namuota. Juu kuna siku ingine nilifikiria nikikumbuka alikuwa ananiambia huyu mtoto akifika miezi 5 atakuwa anaenda na yeye, ni inaitwa photoshoot. Eh, atakuwa anaenda photoshoot na yeye. Nikapata vile nililala usiku, nikaota nilimpata. Alikuwa anapenda hii hapa kwa hii stage imepita hapa ya pikipiki. Alikuwa anapendanga kukaa hapo na wenzake. Hiyo ilikuwa ndio ilikuwanga stage. Sasa nilimuota nilimpata kwa hiyo stage. Alikuwa na wenzake, nikamuuliza, yaani wewe umejificha huku na sisi tushafanya matanga yako mpaka tukakuzika. Sasa ni ile yeye ananichekelea tu, ananichekea tu. Kaambia mimi nakuongesha na wewe unacheka, mimi niko serious na nikamwambia basi beba mtoto, anakataa sibebe mtoto. Usibebe mtoto, hutaki kubeba mtoto wako, anacheka tu akienda. Na hivyo nikaamka. Nimegundua nikimfikiria ndio namuota.
Lazima umuote ukimfikiria. Wah, juu bado kama unasema alikufa Mei, unajua bado siku bado. Sahii tuseme ni miezi 2, miezi 3.
Mm, tatu. Juu sahii tuko mwezi wa nane.
So it's very hard to accept. So according to you, maybe in future utakuja kusettle down na mtu mwingine ama umeamua like sasa umefunga?
Mi hapa mi nimefunga tu.
So umeamua sasa utalea tu watoto wako wawili, alafu pia umepata watu wenye wamekuaccept na mtoto.
Talea tu.
Okay, so according to you, we unaonaje? Unaweza taka pate usaidizi from people like upande wa job, cause huwezi sema pia unapitia, maisha yako ni ngumu sana, cause at least kuna venye umeshikiliwa kidogo, si ndio? But sasa unaweza taka job at some point?
Ni job tu ndio naweza taka tu.
So ukipata job unaweza taka kutoka huko ama you stay here but unafanya job?
Nikipata job naweza toka huku juu hata hapa niko tu kwa muda tu. Na ni ile tu nalea mtoto juu hata sina mahali pa kwenda, sina cha kufanya. Sasa niko tu hapa tu ile kulea mtoto akuwe mkubwa, juu bado ni mdogo. Alafu tena huyu ni wa kusumbua, huwezi enda ufanye kazi.
Kweli. Kama by the way, kama unamwacha na mtu na hajamzoea ni hard.
Hawezi juu hata nyanyake mwenyewe hawajazoeana na yeye. Sasa ni ile tu najishikilia tu.
Na babake alimuona ile siku, hiyo siku tu peke yake ndo alimuona?
Asonge songe. Eh, hiyo si tu vile nilimzaa ndiye alimuona. Eh.
So guys, tumesikia story ya Elizabeth na by the way it's very very touching, like hiyo ni situation ingine critical, na according to her siwezi jua anaweza taka help aje, but anasema tu yeye kenye anaomba ni job, kama kuna venye anaweza pata job. But okay, Elizabeth, acha kwanza nirudi kwako. Kama ni job unaweza taka sahii na unasema sahii ni hard mtoto like una, kama mtoto like kubaki na mtu unasema ni hard. What if mtu akuoffer job sahii, utafanya? Cause huwezi sema utaenda na mtoto job.
Kama ni job naweza taka labda ikifika kama miezi 6.
Na ukipata kitu kama biashara hivi?
Biashara pia, kwanza biashara inaweza kuwa tu mzuri juu at least biashara naweza fanya tu na yeye kama niko naye hapa.
So guys, nimesikia Elizabeth na story yake ni touching na very very painful at the same time. Na kama uko hapo nje na unaona unaweza taka kusaidia Elizabeth in one way or another, tunaenda kusave namba yake hapo kwa comment section, you can talk with her on one on one. Pia si lazima umsupport kwa pesa, unaweza pia nini, kama wewe una feel we ni unaweza cancel msee, unaweza nini, unaweza mcancel nini, yani like huwezi jua ni nini anapitia kwa life yake after baby daddy wake alikufa. Maybe she's going through a lot, maybe inafikanga to a point anafikiria kufanya kitu mbaya, but sasa hana cha juu ya watoto wake inabidi amekuwa strong. So kama una feel unataka kumsupport emotionally, maybe pia kama unataka kumsupport financially, itakuwa better. So Elizabeth, ungependa kuadvise aje mademu wenye wamepitia story kaa yako?
Mi kitu Naweza wa advise ni mtu asigive up kwa hii maisha. Kwanza sana kama uko na watoto, usigive up kwa hii maisha juu hao watoto ni wewe ndio wanaangalia, wanakutegemea wewe. Kwa hivyo kwa hii maisha hata kama situation inakufanya aje, hata kama unapitia shida aina gani, usiwahi give up juu huwezi jua mpango yenye Mwenyezi Mungu anakupangia huko mbele.
Kweli.
Ila tu ni mtu tu, yaani mtu asigive up na hii maisha.
Kweli.
Aendelee tu. Juu siku moja huu Mungu wako, Mungu anakuanga. Na Mungu ni ule mwenye kama amekupangia siku yako ni siku fulani, hakuna mtu mwenye anaweza badilisha hiyo. Sasa ni ile mi nakaanga nikijua one day one time Mwenyezi Mungu atanisaidia. Siwezi give up na hii maisha.
Na unajua one day God ata come through kwa maisha yako na afanye pia usahau kila kitu kuhusu your past, cause pia mtoto atakuja grow up na maybe unajua one day at some point atakuja kukuuliza babake ako wapi, unajua. But najua itakuwa hard kwako, but you have to be strong because at the end of the day ni hao watoto. Ukionyesha uko weak pia hao wataona hawana hope kwa maisha, so you have to stay strong ndo pia mtoto aone uko strong, unaona? Lakini ukikuwa weak kila saa unashinda umelia, pia yeye atakuwa mentally atakuwa sawa, unaona? So that's all for today, guys, and see you on our next video. Thank you.